Wakumbushe kwenye Chama cha Mapinduzi, tunapokuwa tuna mchakato ndani ya chama, kuwa na makundi ni jambo la kawaida sana. Kwa nini nasema la kawaida? Kwa sababu tunakuwa na wagombea zaidi ya mmoja, na tunasema huwezi ukapendwa na wote, yaani watu wote hawawezi wakakupenda wewe mmoja wakawaacha watu wengine. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na kundi lake ambalo anaenda kupambana kutafuta ushindi wake, lakini wanasema kwenye mchakato lazima atapatikana mshindi mmoja. Na ndugu yangu nani Joseph Kizito Mhagama, Superfeo walipambana, kila mtu alikuwa na kundi lake, lakini mimi naamini wakati wa Mungu ukifika ndio wakati sahihi. Mwenyezi Mungu ilimpendeza akasema sasa awe Omari Msigwa. CCM oye! Kwa Omari Msigwa amebahatika kuwa mshindi na ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera. Lakini kwangu mimi hawa wote ni washindi kwa sababu waliingia katika mchakato na chama kiliwaamini kikawarudisha kwenu nyinyi ili muweze kupiga kura na kumchagua mmoja. Maana yake ni nini? Hawa wote walikuwa wanafaa kwenda kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini nyinyi mliona kwa wakati huu mpe fursa hiyo Msigwa. Sasa baada ya mchakato kuisha, tunatakiwa sisi kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuipigania Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa sana, mchakato umeisha, chama kimeleta mgombea, tushirikiane kwa umoja wetu kwenda kuzisaka kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa nafasi ya urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia kwenda kuzitafuta kura za Omari Msigwa, mwakilishi wetu katika nafasi ya ubunge jimbo la Madaba, lakini pia kwenda kuzitafuta kura za mheshimiwa diwani ndugu yangu Mfikwa. Hiyo ni wajibu wetu sisi sote, viongozi, wanachama na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini nyinyi mkasema ngoja tubadilishe, aje mtu mwingine. Sio jambo baya, lakini wakumbushe jambo moja tu kwamba alikuwa Kizito, ametoka amekuja Omari Msigwa, na Omari Msigwa naye sio mbunge wa mwisho wa jimbo la Madaba, sababu tunaamini naye ataenda, kuna kipindi aidha yeye mwenyewe ataamua kupumzika au vile ambavyo itakuwa, lakini tunaamini kila baada ya muda watu wanabadilika, na ndio maana utofauti wake ni mmoja tu. Kwa nafasi ya urais wao wana vipindi viwili, lakini huku bado watu wanapiga kutokana na uimara wake, uwezo wake na uchapaji kazi wake. Kwa hilo nataka niwakumbushe, msilisahau. Na Mfikwa naye yupo, kuna siku atakuja mwingine, na nyinyi wenyewe ndio mtakao tuletea. Na Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kumnadi mgombea ambaye ataletwa na chama chetu. CCM oye!